Naye Yosefu, kwa kuwa alikuwa mtu mwenye haki, hakupenda kumwaibisha Maria. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, sherehe tunayoadhimisha leo kwa utaratibu wa kawaida ingepaswa kuadhimishwa tarehe 19 ya mwezi huu wa tatu, sikukuu ya Mtakatifu Yosefu mume wa Bikira Maria. Mtakatifu Yosefu ni mtu wa pekee sana. Kivipi? Kwanza, katika maandiko matakatifu husikii neno lolote kutoka kinywa chake. Hakusema jambo lililoandikwa. Lakini hilo lisituwatie wasiwasi. Kutosema kwake sio kwamba alikuwa mbumbumbu. Ni mtakatifu wa maana, mtakatifu mzito, ambaye amesheheni fadhila. Na ningependa kudokeza fadhila zifuatazo kati ya fadhila zake. Kwanza kabisa, ni mtu wa imani. Ni mtu wa imani kwa sababu ni mwana wa Ibrahimu, ni mtu wa ukoo wa Daudi, ndivyo alivyotambulika. Na hiyo imani aliyoirithi kutoka kwa mababu zake haikuwa imani iliyolala, ilikuwa imani iliyotafsiriwa katika maisha. Na hilo ni fundisho kwetu. Tunapaswa kutafsiri imani yetu katika mtiririko wa maisha yetu. Fadhila ya pili ni mtu msikivu. Yosefu ameisikiliza sauti ya Mungu, ameupokea ujumbe wa Mungu kupitia malaika na akauzingatia. Ungeweza kusema kwamba Yosefu angemnunia Mungu na kusema, kulikoni Mungu amevuruga ndoa yangu. Lakini alijua kwamba yeye ni mali ya Mungu na huyo mchumba wake pia ni mali ya Mungu. Nasi tupo ili tuutumikie mpango wa Mungu, sio mipango yetu wenyewe. Jambo la tatu, Yosefu anabainishwa kama mtu mwenye haki. Hiyo ni sifa nzito. Kuwa mtu mwenye haki ni kuwa mtu wa namna gani? Ni kuwa mtu ambaye yuko tayari kutambua mastahili ya wenzake, kuyaheshimu na kuyatimiza. Yosefu alitambua mastahili ya mke wake na mastahili ya watu wengine na kuyatimiza. Lakini Yosefu pia alitambua uwepo wa Mungu katika maisha yake na mastahili ya Mungu kutoka kwake na akayatekeleza. Hata sisi tulio wa Kristo tunaitwa kufuata nyayo za Mtakatifu Yosefu kwa kutambua mastahili ya wenzetu, kuyaheshimu Na kuyazingatia. Jambo la nne, Yosefu alikuwa ni mtu mtii. Mtii kwa mpango wa Mungu, mtii kwa utashi wa Mungu. Alipopewa maelezo na malaika kuhusu mimba ya mke wake, alitii, akamchukua Maria akampeleka kwake. Hata sisi tunaitwa kuwa watii kwa mipango ya Mungu, watii kwa utashi wa Mungu na sio kinzani kwa mpango na utashi wa Mungu. Fadhila ya nne ya Mtakatifu Yosefu ni fadhila ya upendo. Yosefu alimpenda Maria na akamchukua nyumbani kwake, akaishi naye kwa heshima na utii kama mke wake, na katika maisha hayo wakatakatifuzana. Hata sisi tunaitwa kuwa wajumbe wa upendo, na katika kupendana tutakatifuzane. Fadhila ya tano ya Mtakatifu Yosefu ni fadhila ya utulivu. Yosefu akishamchukua Maria nyumbani kwake, ameishi naye kwa utulivu, ameishi naye kwa amani. Tunaweza kuendelea kutaja fadhila za Mtakatifu Yosefu tusimalize. Jambo la maana lakini ni hili: sisi tunaomwadhimisha Mtakatifu Yosefu kama somo wetu, kama msimamizi wa parokia yetu ya Mtakatifu Yosefu na msimamizi na mwombezi wa jimbo letu, tunaitwa kufuata nyayo zake. Tunaitwa kumkaribisha Kristu katika maisha yetu. Tunaitwa kumshuhudia Kristu kwa maneno, kwa matendo, kwa vipaumbele, kwa mwelekeo wa maisha yetu. Ndugu zangu, tuendelee kumshukuru Mungu kwa zawadi ya Mtakatifu Yosefu. Tumwombe atujaze fadhila za Mtakatifu Yosefu, atuongoze katika njia zake, tuwe kweli watu wa fadhila, watu wa Mungu, watu watakatifu. Na kama Mtakatifu Yosefu, tusiwe wengi wa maneno, bali tuwe wengi wa matendo. Tusiwe wengi wa porojo, bali tuwe wengi wa fadhila. Amani ya Kristu iwe nanyi.